Unahisi labda Bongo Movie kwa sasa inakwama wapi? Kwa sababu inasemekana labda ina drop, ifanye vizuri kwa siku za karibuni.
Bongo Movie sasa ikofikia ni wewe, wewe ndio Bongo Movie kama msanii.
Yes.
Wewe ukishuka, maana Bongo Movie haiwezi kushuka. Bongo Movie tutaondoka, tutaiacha. Wewe ndio umeshuka. Ukijituma na kufanya kazi nzuri na kujituma zaidi, watu wataona kile ambacho unakifanya, kwa sababu ukiangalia jina langu la Duma limekuwa kipindi hichi ambacho watu wanalalamika industry ngumu, mbona umenijua? Umeelewa vizuri? Kwa napambana, najituma, na siri kubwa ni vitu vitatu tu. Cha kwanza kujituma binafsi, juhudi zako binafsi. Cha pili nidhamu. Cha tatu kumshirikisha Mungu.
Yes.
Kila kitu kinawezekana.
Okay. Katika kila kitu ushirikiano na umoja ndio kitu cha msingi sana. Tulisikia katikati hapa kati yako wewe na star mwingine wa filamu, amecheza hii movie gani, Gabo, kama kuna sintofahamu kati yenu, hebu lizungumze hilo, limekaaje kwa upande wako?
Mpaka wewe mwenyewe umjui, yani mpaka umeanza kuongea kumjua. So singependa kumzungumzia mtu yoyote this year kwa sababu mwaka huu ukimzungumzia Duma, mzungumzia package ambayo imekamilika. Mimi ni msanii wa kwanza Tanzania kumtoa msanii Australia na Tanzania kufanya project yangu mpya na kuondoka. Kwa hiyo tunaweza kuzungumzia vitu vyangu na project zangu, sitokuwa na time ya kumzungumzia mtu mwingine. Kwa kubwa kuliko yote, mimi sipendi kumzungumzia mtu. Yeah. Yaliyotokea yametokea, yameongelewa, yameshaisha na maisha yaendelea, tufanye kazi, tuache story nyingi.
Okay, cha mwisho kuhusu umoja na ushirikiano kwa wasanii, unashauri nini?
Nini? Nini?
Kuhusu umoja na ushirikiano kwa wasanii, cha mwisho unashauri nini?
Ya, kikubwa kuliko yote watu wanatakiwa washirikiane na tushirikiane na tuache usnitch na kubahatisha kufanya kazi janja ujanja. Yaani sasa hivi tulivyofikia hadi mtu mdogo anajua hii filamu nzuri, hii sio nzuri. Huyu anajua kuigiza, huyu hajui kuigiza. Sawa. Huyu anajua anachokifanya, huyu anajua anachokifanya. Hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.